Kwanza kabisa ninashukuru sana uongozi wa wilaya, uongozi wa mkoa, viongozi wote wa taasisi, namna ambavyo tuweza kushirikiana kusaidia wenzetu ambao ndani ya kata 9 zile zimepata mafuriko. Lakini nitumie nafasi hii sana kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumshukuru Makamu wa Rais na hasa hasa kumshukuru Waziri Mkuu kwa sababu ofisi yake ndio imehusika. Nilipopata tatizo hili nilienda kumlilia na hakika ameelewa na ametuletea, tumepata chakula, tumepata mahitaji mengine ya kibinadamu, lakini pia serikali imekwisha kutuma wataalamu wake kwenda kuasesi, kufanya tathmini miundombinu iliyoharibika na namna ya kurejesha. Nishukuru sana Waziri Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa namna ambavyo amelipokea jambo hili na likaenda kwa haraka, pamoja na manaibu waziri. Nimshukuru waziri wa uchukuzi, nimshukuru waziri wa kilimo, maana baada ya kuzungumza naye usiku ule, kesho yake asubuhi alituma wataalamu wa kilimo kwenda kufanya utathmini ya zile skimu zetu na mifereji yetu ambayo imevunjika. Ninajua wako site wanaendelea na kazi. Nishukuru sana watu wa Red Cross. Nilizungumza na Mheshimiwa Rais wa Red Cross, naye akanisaidia, timu yake ikaingia pale. Kwa sasa hivi tunazungumza, walau tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wananchi wamepata ahueni kidogo. Jambo ambalo naendelea kuiomba serikali ni wale ambao nyumba zao zimeathirika, wale ambao miundombinu yao na mazao yao yameathirika, serikali ifanye tathmini ili kuona namna ambavyo tunaweza kuwarejesha katika hali yao ya kawaida. Lakini pia wale wataalamu ambao wametumwa na serikali walioko site waendelee kufanya kazi yao kwa haraka, ikizingatiwa kwamba kipindi hiki tupo kwenye msimu wa kulima. Kwa hiyo maji yale ya skimu tunahitaji sana, na tukichelewa maanake chakula chote kilicholimwa ndani ya jimbo la Hai kitaharibika. Tunashukuru kwamba serikali imetuletea bajeti ya elimu, lakini kama ambavyo mjadala unaendelea ndani ya bunge, yapo maeneo ambayo tunayazungumzia kufufua au kuwa na vyuo vya elimu vya kati, vyuo ambavyo vinatoa level ya diploma na ngazi ya cheti, kwa maana astashahada na shahada. Hivi ndivyo ambavyo vinatoa wataalamu ambao wanakuja kusaidia kwenye serikali ya viwanda tunaoenda nao, wale ndio watendaji kwenye eneo hili. Lakini kwangu mimi kwa ndani ya jimbo la Hai nazungumzia sana kuhusiana na shule zile za msingi za ufundi. Katika jimbo la Hai tulikuwa na shule 5 ambazo hizi ni maalumu kwa ajili ya kufundisha elimu ya ufundi. Sasa shule hizi zimeachwa bila kuendelezwa na tangia mwaka 2019 wanafunzi hao wameacha kufanya mitihani. Kwa hiyo tunaendelea kuishauri serikali ifufue vyuo hivi vya elimu ya ufundi msingi ili viweze kuhamasisha vijana kuhamasika kwenda kwenye vyuo hivi vya astashahada na shahada, na mwisho wa siku tuweze kuwa na career development ambayo tuweze kuwa na ngazi zote zinazohitajika kwenye utaalamu. Kwa hiyo tunapozungumza kwenda kwenye serikali ya viwanda, maana yake tunahitaji kwanza kutengeneza elimu. Mitaala yetu lazima ireflect government objectives. Hii mitaala tunaotengeneza, mifumo ya elimu tunaoitoa lazima ikidhi haja ya malengo ya serikali. Serikali inalenga kufanya nini kwa kipindi cha miaka 5? Serikali inalenga kufanya nini kwa kipindi cha miaka 25? Na baadaye huko kama serikali itakubali ile wazo langu la kuwa na mipango ya miaka 50, maana yake elimu sasa itatumika kama kichokoo cha kwenda kuibua wataalamu kwenda kukidhi matarajio ya malengo yaliyowekwa na serikali. Kwa hiyo eneo hili la elimu ni muhimu sana sana sana. Pamoja na kwamba tunajua TAMISEMI wanahusika kuwahudumia walimu wanaotoa elimu, lakini lazima tuzungumze kwenye Wizara ya Elimu, wale wanaotoa elimu wanapatikana kwa sifa za aina gani? Vipi maslahi yake? Tukiboresha upatikanaji wa walimu, tukaboresha maslahi ya walimu wakafanya kazi kwa motisha kubwa, then tukaboresha mitaala yetu ikajibu matarajio ya malengo ya serikali, tutakuwa tumefanikisha sana bajeti hii ambayo inaenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye sura 303 ambayo inazungumza utoaji wa elimu bora. Lakini jambo zuri, tunaendelea kusisitiza lile lililopo kwenye ilani, lakini ambayo linazungumza kuhusu utoaji wa elimu bure. Na hii ni maarufu kama waraka wa elimu bila malipo, jambo ambalo limewafanya Watanzania wengi waweze kupata fursa hii. Sasa kwetu sisi ni kukaza nati ili elimu inayotolewa kwa vijana hawa wa Kitanzania iwe ni elimu ambayo inaweza kwenda kuwa na matokeo chanya kwenye jamii.